Toka hapa Praise Power Radio 99.3 FM na Askofu Fred Masabo wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe International. Piga simu namba 0689012217. Pia kupitia Facebook page ya Fred Masabo na chaneli yetu ya Kuta Zetu TV. Karibuni sana.
Mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio 99.3 FM, napenda kukukaribisha katika kipindi maalum cha Kuta Zetu ambacho kinakufikia kila siku ya Ijumaa majira ya saa 2:30 hadi saa 3 kamili usiku. Ikiwa ulikosa kipindi cha kwanza, na kualika sasa, kama una smartphone hapo, ichukue kisha ingia YouTube utafute Kuta Zetu TV au Google tafuta Kuta Zetu TV, na ukishaipata tafadhali fanya subscribe na kisha fuatilia playlist inayoitwa Praise Power Episodes na mafundisho yote yaliyoko pale. Naamini utabarikiwa sana. Napenda kukaribisha kunitumia ujumbe mfupi au unipigie baada ya kipindi hiki kwa kupitia namba 0689012217. Narudia tena 0689012217. Upo nami Mchungaji Fred Masabo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya wakati mwingine tena ambao umetupa kibali kuweza kulitafakari neno lako. Ele Bwana, tuweze kuwa huru na tutembee katika kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Mpendwa msikilizaji, leo tunaendelea na kipindi cha pili cha mfululizo wa jumbe zinazohusiana na kushinda vita vya kiroho. Kushinda vita vya kiroho. Na sehemu yetu ya pili inasema muundo na mfumo wa utawala wa ufalme wa giza. Nikukumbushe kuwa na daftari, lakini pia uwe na peni ili uweze kufuatana nami, uwe unaandika kile ambacho Bwana atazungumza nawe leo. Tunazungumzia leo muundo na mfumo wa utawala wa ufalme wa giza. Mpendwa msikilizaji, ili tuweze kushinda vita vya kiroho, ni vema kujua vizuri ufalme tunaopambana nao. Ni vema kujua vizuri maadui tunaopigana nao. Na kabla ya kuchunguza muundo wa utawala wa ufalme wa giza, ni vema tuwatambue mawakala wanaotumika katika ufalme wa giza. Na ningependa mpendwa msikilizaji utambue ya kwamba mawakala wanaotumika katika ufalme wa giza naweza kuwaweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni shetani mwenyewe. Kundi la pili ni mapepo, lakini pia kundi la tatu ni mawakala wengine ambao utakuja kuwataja baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningependa tuanze na shetani ambaye ni wakala wa kwanza kabisa wa ufalme wa giza. Alitoka wapi? Ni nani na anafanya nini? Vitabu vya Ezekiel sura ya 28, ukisoma ule mstari wa 14 hadi wa 15 na Isaya 14 mstari wa 12 hadi 14. Vitabu hivi vinatueleza kuhusu chimbuko la shetani na anguko lake. Na Ezekiel 28 14 hadi 15 inasema hivi: wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa kiasilia shetani ni malaika, basi yeye aliumbwa na malaika wengine kama kundi moja la viumbe vilivyoumbwa kwa kuamuliwa. Hili ni jambo ambalo unapaswa kulitambua.
Ya kwamba shetani kiasilia yeye ni malaika na aliumbwa pamoja na malaika wengine, na hawa ni moja ya viumbe ambavyo viliumbwa kwa kuamuliwa. Nikisema kwa kuamriwa namaanisha nini? Namaanisha kwamba Mungu aliamuru viwepo navyo vikawepo, kwa mujibu wa Zaburi 148 mstari wa 2 hadi wa 5. Na viumbe ambavyo pia viliumbwa kwa kuamuliwa ni kama vile jua, mwezi, nyota, mbingu, maji. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliamuru vikaumbwa au vikawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona ya kwamba shetani aliumbwa pamoja na malaika wengine walioumbwa. Na Biblia inaonyesha katika Ezekiel 28 mstari ule wa 15 ya kwamba aliumbwa akiwa mkamilifu. Mungu hakumuumba akiwa ibilisi kama tunavyomjua leo. Aliumbwa akiwa mkamilifu bila dhambi yoyote. Na baada ya kuumbwa shetani ambaye wakati huo hakuitwa shetani, lakini aliitwa jina lingine ambalo nitalitaja muda si mrefu. Baada ya kuumbwa alipewa nafasi ya kerubi. Huyu kerubi au makerubi, kazi yao ilikuwa ni kufunika kiti cha enzi cha Mungu kwa mujibu wa Ezekiel sura 28 mstari wa 14a. Kwa hiyo Biblia inaonyesha pia katika Isaya 14 mstari wa 12 hadi 17 ya kwamba kabla ya kuanguka shetani alikuwa na jina lake zuri tu linaloitwa Lucifer, ambalo linamaanisha nyota ya asubuhi, na kiharisi alikuwa ni mbeba mwanga. Bwana asifiwe sana. Jina hili linamtambulisha kama malaika mkuu zaidi wa uumbaji wa Mungu. Lucifer alichukua nafasi iliyotukuka sana mbinguni, yawezekana nafasi ya pili baada ya utatu wenyewe. Sasa Lucifer alikuja akaangukaje? Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 14 inaeleza jinsi huyu Lucifer alivyoanguka. Biblia inaonyesha kwamba siku moja huyu malaika aliyekuwa mwema aliamua kutenda dhambi. Alifanya dhambi gani? Alifanya dhambi ya kumwasi Mungu. Alifanya dhambi ya kukataa kumtumikia Mungu na kutaka kuwa kama yeye. Kwa lugha nyingine au kwa maneno mengine, tunaweza kusema ya kwamba alipata kiburi na kutaka kufanya mapenzi yake binafsi. Bwana tusaidie sana. Dhambi hii ilikuwa ni matokeo ya uamuzi ulioanzia moyoni mwake kwa mujibu wa Isaya 14 mstari wa 13, ambayo inasema kwamba nawe ulisema moyoni mwako. Manake ni dhambi iliyotoka ndani ya moyo wake, iliyoibuka kutoka ndani ya moyo wake. Isaya 14 ule mstari wa 13 hadi 14, Biblia inaonyesha kuwa alifanya uamuzi wa kuinua mapenzi yake juu ya yale ya Mungu Mwenyezi kwa kuyaeleza mara tano. Sikiliza alivyosema Lucifer. Alisema ni mara kwanza, alisema nitapanda mpaka mbinguni. Mara ya pili akasema nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Unajua malaika walikuwa wamewekewa makao yao katika mbingu ya pili. Sasa akasema nitainua kiti changu kutoka mbingu ya pili kwenda mbingu ya tatu ambako Mungu mwenyewe ndo anakoishi. Mara kauli ya tatu alisema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Na mara ya nne akasema nitapaa kuliko vimo vya mawingu. Na mwisho kabisa, kauli ya mwisho aliyoitamka au aliyoitafakari au aliyoiamua ambayo ndo ilimfanya Mungu ainuke na kumshughulikia ilikuwa ipi? Alisema nitafanana na yeye aliye juu. Sasa kwa sababu ya kiburi chake cha kutaka kufanya matakwa binafsi, Lucifer alitafuta kupanda juu, Na kuvuka juu ya nyanja ambayo alikuwa ameumbiwa na kuvuka kusudi na huduma aliyokuwa amepewa. Na kutokana na uasi huo alitupwa nje ya ulimwengu wa mbinguni na akapoteza ofisi aliyokuwa nayo. Isaya 14:15 inasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Na mstari ule wa 12 unasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 6 na wa 7, Biblia inaonyesha kwamba shetani angali anaweza kuingia mbinguni. Kinachompeleka huko mara nyingi ni kwa ajili ya kuwashtaki watakatifu. Lakini tuna jambo moja ambalo ni la hakika kabisa, ya kwamba baada ya kufukuzwa mbinguni kwa sababu ya kiburi chake kiovu na uasi, hakupata kamwe nafasi ya awali ya heshima ambayo alikuwa nayo. Maana yake anaweza kwenda mbinguni, anaweza kwenda kutushtaki, lakini ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa ya heshima hawezi kuipata kamwe, hawezi kuipata tena. Baada ya anguko ndipo ambapo Lusifa alikuja kupata jina jipya la Shetani ambalo linamaanisha adui. Jina hili linaashiria majaribio yake mabaya na endelevu ya kuzuia mpango wa Mungu. Kwa hiyo anapinga kila kitu chema na kila mtu mwema. Yeye ni adui wa Mungu na mwanadamu. Na Petro wa kwanza sura ya 5, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 inamuita mshtaki wenu Ibilisi. Shetani ni mshtaki wetu Ibilisi. Sasa mpendwa msikilizaji, ni vema uweze kuzingatia kwamba si jambo la hekima kamwe kumbeza Ibilisi. Si jambo la hekima kumbeza Ibilisi. Yeye ni adui mjanja na hodari. Lakini pia sikiliza mpendwa msikilizaji, ya kwamba sio jambo pia la hekima kumwogopa kupita kiasi. Kwa sababu gani? Shetani ana mapungufu fulani ya uhakika sana, na leo nitakutajia baadhi ya mapungufu ya shetani. Na ni vema pia ujue ya kwamba ana mipaka ambayo haipaswi sasa kukupa hofu. Hupaswi kuogopa sana, hupaswi kumwogopa sana, kwa sababu shetani ana mipaka. Na mipaka yake ni ipi? La kwanza ni kwamba sio muweza yote. Shetani sio muweza yote. Ana nguvu kubwa zaidi yako wewe mwanadamu, lakini si zaidi ya Mungu aliye ndani yako. Ndio maana Biblia inasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye ndani ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia shetani hajui yote. Anaweza kuwa na akili nyingi na anaweza kujua mambo mengi kuliko sisi, lakini si zaidi ya Mungu. Mungu pekee ndiye mjua yote. Ndio maana hata akimtumia mtu yeyote, mwanadamu yeyote, kusema mambo juu yako, kusema mambo juu yako, tambua, kumbuka ya kwamba anayejua mengi kuhusu maisha yako ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani pia hawezi kupatikana kila mahali kwa wakati mmoja. Hili nilizungumza katika kipindi kilichopita ya kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kupatikana kila mahali kwa wakati mmoja. Sasa inakuwaje ya kwamba shetani aonekane Tanzania yupo, Marekani yupo, na sehemu mbalimbali yupo, na anafanya kazi, anaharibu, anavunja, anaiba kwa wakati mmoja? Tulisema katika kipindi kilichopita ya kwamba huwa anatumia mawakala, anatumia wale malaika walioanguka pamoja naye, lakini pia anaweza kutumia wanadamu kufanya uharifu na kuharibu katika njia mbalimbali. Ila ukweli ni kwamba hawezi kupatikana kila mahali kwa wakati mmoja. Mungu pekee ndiye awezaye kupatikana kila mahali kwa wakati mmoja. Hivyo basi, shetani sio Mungu. Wanadamu tu ndio wanaojaribu kumfanya kuwa Mungu, lakini shetani sio Mungu. Yeye ni kiumbe chenye uwezo mkubwa, lakini kiumbe chenye mipaka.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, nanyi mmewashinda maadui wote, nanyi mmewashinda mawakala wote wa shetani, kwa sababu yeye aliye ndani yenu, Biblia inasema, ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Mpendwa msikilizaji, napenda utambue ya kwamba unaye Yesu, Yesu muweza yote, ambaye kazi yake alikuja kuzivunja kazi za shetani. Haleluya, haleluya. Napenda nikukumbushe kunitumia ujumbe mfupi au kunipigia baada ya kipindi hiki kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Na ikiwa una smartphone hapo, ingia YouTube mara moja sasa hivi, ingia YouTube au Google, tafuta Kuta Zetu TV, Kuta Zetu TV, na kisha ufanye subscribe na uweze kubarikiwa na masomo yote ambayo yanapatikana pale. Tuko tunaendelea na somo la kushinda vita vya kiroho, na leo tuko tunazungumzia mawakala wa ufalme wa giza. Pendwa msikilizaji, kundi la pili la mawakala wa ufalme wa giza ni mapepo. Kama tulivyoeleza mwanzo, mapepo ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu katika hali yao ya kwanza wakiwa wema. Walikuwa malaika wema, walikuwa malaika wema. Ile Zaburi ya 148 mstari wa 2 hadi wa 5 imeonyesha kwamba hawa waliumbwa kwa kuamuriwa. Manake Mungu aliamuru wawepo, malaika wakawepo katika wingi mkubwa sana. Walipoumbwa walikuwa wakamilifu. Mapepo walipoumbwa walikuwa malaika wema ambao ni wakamilifu bila dhambi yoyote. Lakini baada ya anguko la shetani, Biblia inasema hawa malaika walioanguka na shetani, walioambatana na shetani, Biblia inasema katika kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 6 ya kwamba walipoteza nafasi zao, walianguka. Hawa malaika ambao walikuwa wema walianguka. Kosa lao kubwa ni kwamba walishindwa kuzilinda nafasi zao na wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Hii ndiyo dhambi kubwa walioifanya. Walishindwa kuzilinda nafasi zao na kisha wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Na kwa sababu ya dhambi yao Mungu aliwatupa kuzimuni, kwa mujibu wa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Mpendwa msikilizaji, ni muhimu kutambua kwamba Biblia inatoa maelezo machache kuhusu jinsi hawa malaika wema walivyoanguka. Na ndiyo maana ni muhimu sana, mpendwa msikilizaji, kuchukua kile tu kilichoandikwa kwenye Biblia. Katika ulimwengu wa sasa kuna mafundisho mengi sana kuhusu mapepo na mengine hayako kabisa katika Biblia. Ndiyo maana ninakusihi sana uweze kusimama na kile tu kilichofunuliwa kwenye Biblia, maandiko matakatifu, ili kuepuka kupotoshwa na kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo ni roho na hawana mwili, na kutokana na shughuli zao, lakini kuna wakati ambapo wanatamani kukaa ndani ya watu, wanatamani kukaa ndani ya watu, na ikiwa hawataruhusiwa kukaa ndani ya watu au ikiwa hawatapata fursa ya kukaa ndani ya watu, wanatamani hata kuingia wanyama kama nguruwe. Mapepo wana nguvu na wana nguvu kuliko wanadamu, lakini hawana nguvu inayozidi nguvu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mapepo wanajua mambo mengi, wana hekima, lakini hawamzidi Mungu. Hawajui mengi kuliko Mungu. Mungu ndiye pekee mwenye sifa ya kuyajua yote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lakini pia ni waovu. Mapepo ni waovu, ni wachafu, ni wakorofi, lakini hatupaswi kuwaogopa kwa sababu moja, yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye ndani ya ulimwengu. Kundi la tatu la mawakala Ni mawakala ambao wametajwa katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inataja nguvu zingine za uovu katika ulimwengu wa giza zinazofanya kazi kama mawakala wa kishetani. Na nguvu hizo zinazotajwa hapo ni falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Mpendwa msikilizaji, baada ya kueleza kuhusu makundi matatu ya mawakala wa ufalme wa giza ambao tumesema ni shetani, lakini pia tumesema ni mapepo na mawakala wengine hao ambao tumewataja, ningependa tuzungumzie mfumo wa utawala wa ulimwengu wa giza. Ni muhimu sana kujua mfumo wa utawala wa ulimwengu wa giza ili tuweze jinsi ya kujipanga na kupambana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 10 hadi wa 21, ukisoma hapo Biblia inaonyesha mpangilio au mfumo wa kimapepo ambao hushawishi na kudhuru mataifa kupitia wakuu wa giza na mamlaka mbalimbali za ufalme wa giza. Na vitabu vya Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4 hutupatia habari kuhusu mfumo wa utawala wa ufalme wa giza. Sikiliza kwanza, tutasoma Daniel sura ya 10, tutasoma ule mstari wa 12 hadi wa 14. Biblia inasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Malaika Gabrieli, Biblia inaonyesha kwamba alizuiwa na mkuu wa ufalme, mfalme wa anga ya Uajemi kwa muda wa siku 21 hadi aliposaidiwa na Mikaeli. Haleluya. Waefeso pia sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia pia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Pendwa msikilizaji, katika Danieli 10 mstari wa 12 hadi 14 na katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4, tunaona ngazi mbalimbali za kiutawala ambazo zimetajwa hapa, ambazo ni ngazi za kiutawala wa ufalme wa giza. Biblia imetaja mkuu wa ufalme juu ya anga la Uajemi, lakini pia Biblia imetaja falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, lakini pia Biblia imetaja ngome katika Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Sasa ningependa nikupe mpangilio wa utawala wa ufalme wa giza. Ikiwa Bwana atakupa neema, kipo kitabu cha kushinda vita vya kiroho. Katika kitabu hicho nimeeleza, nimeweka mchoro wa mfumo wa utawala wa ufalme wa giza. Kwa mujibu wa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 17, Biblia inaonyesha kwamba ufalme wa giza au utawala wa giza una wakuu hawa ambao nitawataja. Kuna juu kabisa kuna shetani, na chini yake kuna falme, na chini ya falme kuna mamlaka, na chini ya mamlaka kuna wakuu wa giza, Na chini ya wakuu wa giza kuna majeshi ya pepo wabaya, na mwisho kabisa kuna ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningependa nikutajie kwa kifupi kazi za kila ngazi ya utawala wa ufalme wa giza. Juu kabisa tuna shetani. Huyu shetani ndiye kichwa au ndiye mkuu wa ufalme wa giza. Kazi yake ni nini? Kazi ya shetani, huyu ndiye mtawala mkuu wa ulimwengu wa giza, lakini pia ndiye msimamizi mkuu wa uovu katika dunia hii. Chini ya shetani kuna falme, na hizi falme zinatumika juu ya mataifa kama vile tulivyoona mfalme wa Uajemi. Na kazi yake juu ya mataifa, wao ni kutawala juu ya mataifa mbalimbali, na kazi yao ni kubomoa mataifa na kuzuia mapenzi ya Mungu juu ya mataifa. Lakini pia tuna mamlaka. Mamlaka hizi za ufalme wa giza zinatumika juu ya mifumo ya mataifa mbalimbali, na kazi yao ni kuharibu mifumo ya mataifa. Kwa mfano, mifumo ya elimu, mifumo ya afya, mifumo ya habari, mifumo ya siasa, mifumo ya sheria na kadhalika. Hizi ndizo mamlaka ambazo zinapinga mapenzi ya Mungu, zinapinga maendeleo katika mataifa mbalimbali. Na ndiyo maana sisi tuliookoka, Biblia inatutaka kuombea mataifa. Biblia inatutaka kuombea wale wanaotuongoza. Biblia inatutaka kuombea watawala, wale wanaofanya maamuzi juu ya mataifa yetu, juu ya taifa. Tunapaswa kuwaombea ili Bwana wajaze hekima, ili Bwana wajaze neema, ili Bwana awape afya, ili Bwana awape nguvu na hekima na maarifa na utulivu, ili waweze kututawala vema, lakini pia waweze kutuletea maendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia chini ya mamlaka kuna wakuu wa giza. Wakuu wa giza wanatumika hasa kisiri sana katika kuleta uovu katika jamii, kuleta dhambi mbalimbali na uhalifu mbalimbali katika jamii. Kwa kawaida hujifanya kuwa wema, na wakati mwingine hawawezi kugundulika ovyo ovyo. Wanakuwa na mipango ya chini chini ya kipepo ambayo kazi yake ni kuharibu watu na kuleta mambo mabaya katikati ya jamii ya watu. Lakini pia kuna majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya ni kama vile wachawi, mapepo ambao unakuta yanasumbua watu, yanaleta magonjwa, yanasababisha ajali, yanasababisha uhalifu wa aina mbalimbali katikati ya jumuiya ya watu. Wao kazi yao ni kuwadhuru watu na kutaka kumiliki miili yao na vitu vyao. Ila mwisho kabisa, katika ule mfumo wa utawala wa giza, mwisho kabisa tuna ngome. Sasa mpendwa msikilizaji, napenda utambue ya kwamba kwa mfano Biblia imetaja katika Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia imesema ya kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika nguvu hata kuangusha ngome. Ngome hizi tunazozizungumzia ni mitazamo katika akili, ni mifumo ya fikra ya mwanadamu. Na ninataka uelewe, ninapohitimisha somo hili, ninahitaji mpendwa msikilizaji uelewe ya kwamba huu ndio mlango wa kwanza wa shambulio la kishetani. Shetani anatushambulia sisi kupitia mifumo yetu ya akili, kupitia mitazamo yetu, kupitia mawazo. Tutakuja kuona tunapoendelea na somo namna ambavyo tunaweza kudhibiti na kukabiliana na mawazo mbalimbali yanayotujia. Napenda uelewe ya kwamba mlango wa kwanza wa vita vya kiroho ni kwenye akili yako, ni kwenye mfumo wako wa akili, ni kwenye mfumo wako wa mawazo. Shetani kabla ya kuvamia ndoa yako ataanzia kwenye mawazo. Kabla ya kuvamia biashara yako ataanzia kwenye mfumo wa akili. Kabla ya kuvamia hata afya yako ataanzia kwenye mfumo wa akili. Vita vingi vinafanyika akilini. Huu ndio uwanja wa vita wa kwanza wa vita, shambulio la kwanza la vita vya kiroho linaanzia akilini. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23 Biblia inasema linda moyo wako. Tafsiri zingine zinasema linda akili yako. Haleluya. Linda akili yako. Guard your mind. Guard your mind. Linda akili yako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukiamka asubuhi, shetani akapanda wazo baya ndani ya akili yako, tayari siku imeharibika, mipango imeharibika, kila kitu kimeharibika. 98% ya shambulio la shetani linafanyika katika akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea mpendwa msikilizaji, Bwana akusaidie kusimama ili uweze kushinda vita vya kiroho. Na kuombea neema ya Mungu ikufunike na kutawala maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kuta Zetu. Kipindi hiki kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Kuwasiliana na Askofu Fred Masabo, piga simu namba 0689012217. Usisahau kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Kuta Zetu TV. Kusapoti kipindi hiki, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia 0745863047 au Mixx by Yas 0715335819. Mungu akubariki sana.